Dada yangu Rose Muhando na kumpongeza sana mbele ya watu. Nimeona wakati anahojiwa, kwa sababu Tanzania hapa kumekuwepo na mfumuko wa waimbaji kuwa wachungaji, haijalishi ni wanawake au wanaume. Yaani hawasikilizi Biblia, ila wanasikiliza sauti za shetani na wanaamini ni Mungu amesema nao, amewaita kuwa wachungaji. Wamekinzana neno la Mungu. Sasa kwa mara ya kwanza kumuona muimbaji ambaye ni wa kipekee, ambaye amefafanua na kusimamia katika msingi. Rose Muhando walimuuliza swali, je, tutegemee na wewe kuwa mchungaji kama wengine? Rose Muhando alijibu hivi.
Tutegemee pamoja na siku za mbeleni, Malkia Rose Muhando umekaa kwenye game ya gospel muda mrefu, pengine na utakuja kufungua kanisa.
Kwa kweli mimi naona kwangu mimi kanisa naweza nikajenga kanisa kama Sulemani. Mungu ameniambia nijenge kanisa, lakini mimi siwezi kuwa mchungaji, ila nitalifanya kama Sulemani alivyoambiwa fanya. Kwa hiyo akafanya, hakuwa yeye kuhani. Lakini mimi nikisema niwe mchungaji nitakuwa muongo.
Kwa Rose Muhando anafafanua, anasema kabisa no, Sulemani aliambiwa kujenga hekalu, lakini sio kwamba alitakiwa kuwa mchungaji. Rose Muhando amejibu kwa hekima kubwa ya kibiblia, akasema na mimi na uwezo wa kulijenga kanisa kama Sulemani alivyofanyiwa, lakini sina maana kwamba naweza kuwa mchungaji. Anasema Rose Muhando kwa hekima ya kuijua Biblia kwamba siwezi kuwa kuthubutu, maana nikiwa mchungaji nitakuwa nadanganya na kumkosea Mungu. Siwezi, ila naweza kujenga kanisa, kujitolea kufanya kila kitu ndani ya kanisa, lakini siwezi kuitwa kuwa mchungaji kwa sababu ni mwanamke. Rose Muhando kiukweli, huyu dada mimi ninampongeza sana. Kwanza kabisa ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia wewe uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza mahali pale ambapo ulipo. Katika majira haya ninataka nikukumbushe tu juu ya ununuzi wa vyombo ambavyo ni vitendea kazi katika madhabahu hii tulionayo. Bado tunahitaji sana mkono wako mahali pale unaponitazama. Rafiki yangu, Mungu akuwezeshe ili uungane pamoja nami katika kuifanya hii kazi. Kumbuka tunahitaji sana vitendea kazi hivi ili tuweze kufanikisha lengo hili la kumtumikia Mungu, kwenda live katika mahubiri na masaa 24 tutakuwa live. Kwa hiyo tunakusihi na kukuomba kwa fedha zako, mali zako, mtumikie Mungu kungali nafasi ipo. Wewe uliye katika bara la Ulaya, bara la Amerika, kwa hiyo ninakusihi sana umtumikie Mungu kungali nafasi ipo. Hivyo basi, katika majira kama haya hapa, nimeona ni vyema zaidi niweze kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na leo kabla tu hatujaenda kuingia katika hili neno la uzima, natamani niendelee kukusisitiza kupitia namba hizi za simu ambazo zinapita hapo. Basi unaweza ukaungana nami kwa ajili ya machangizo haya, ukaungana nami kwa ajili ya sadaka, ungana nami kwa kuishika hii huduma, kuigusa na kuinua kwa namna inavyokubariki. Najua mnabarikiwa watu wa mataifa mbalimbali duniani. Mungu abariki sana. Kwa hiyo kama Mungu amekubariki, basi kutana na hii huduma, shikamana pamoja nami, bado tuna uhitaji na wewe ndio pekee wa kuishika hii kazi. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana. Sasa kabla tujaenda kwenye somo hili, funika macho yako tupate kuomba. Baba yangu, ninakushukuru kwa neema yako. Liinuliwe jina lako, mfalme wa falme, kwa sababu umetenda miujiza juu ya maisha yetu, tumekuwa hai na hata sasa tumeamka na tu kama chombo kipazacho sauti katika majira haya ya siku za mwisho, ili tuende kuipeleka kweli na watu tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Asante mfalme kwa sababu umesikia. Katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, leo ninatamani kukufundisha somo moja ambalo ni la kipekee sana. Katika kitabu cha Timotheo wa Kwanza 3 na ule mstari wa 2. Biblia inasema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Narudia tena, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Narudia tena, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara. Hapa tumekuwepo na changamoto katika kanisa la leo. Tumekuwepo na changamoto katika kanisa la leo juu ya kuhusiana ni nani anapaswa kuwa mchungaji au ni yupi anapaswa kuwa mtumishi wa kawaida. Maana yake, je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Mwanaume ndio anafaa kuwa mchungaji tu au mwanamke pia anafaa kuwa mchungaji? Kwa ndo swali ambalo limesumbua kanisa la leo. Lakini maandiko matakatifu yako wazi kabisa ya kwamba katika kitabu hichi cha Timotheo wa kwanza 3 ya kwamba basi imempasa askofu awe mtu asiyetumika, asiyelaumika, yani zile lawama, awe mume, yani maana ni mwanamume. Kigezo cha kwanza, kumbuka kwamba hii ni agano jipya, sio agano la kale, ni agano jipya ambalo Kristo alikuja akaliweka yeye mwenyewe, kwa sababu anasema msingi uliwekwa mara moja tu na uliwekwa na Yesu Kristo, na ule msingi aliweka, hakuna msingi mwingine, na msingi huo aliuachia mitume. Kwa hiyo hakuna msingi mwingine uliowekwa tofauti na ule ambao Yesu aliweka, na hakuna msingi ambao utawekwa mwingine tofauti na ule ambao waliupokea mitume kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo msingi uliowekwa kwamba mchungaji lazima awe mwanaume. Mchungaji hayupo mwanamke, isipokuwa mwanaume pekee ndiyo anastahiki, ama mbingu zimemchagua na kumteua ya kwamba mchungaji lazima awe mwanamume, tena awe mume wa mke mmoja, asilaumike, asiwe mtu wa madeni, asiwe mtu wa lawama, asiwe mtu wa kuchukiwa, kujadiliana. Ukisoma huko mbele ya safari. Sasa kanisa la leo limechanganyikiwa, linasema mwanamke pia anaweza kuwa nani? Anaweza kuwa mchungaji. Manake linakuja kanisa la leo limepotoka na wachungaji wanakuja kuweka msingi mpya, kwa sababu huo msingi hakuweka Yesu, bali aliweka Yesu, hakuweka Yesu huo msingi wa mwanamke kuwa mchungaji, hakuweka Yesu. Aliweka msingi wa mchungaji mwanaume ndio anayefaa kuwa mchungaji. Sasa kanisa la leo limekuja kupindua, linageuza mambo kwamba mchungaji anaweza kuwa mwanamke pia, ambalo ni kosa la kibiblia, ni kusimika msingi mwingine mpya usiofaa. Kwa mchungaji mwanamke huyo hayuko kinyume na Mungu, hata kama anasema anamtumikia Mungu. Hili swali limekuwa limechanganya sana, nimeona watu wengi, niweze kulirejea leo nijibu hili swali au nifundishe hili neno. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa shemas, mwanamke anaweza kuwa mwinjilisti, mwanamke anaweza akawa nabii, kwa sababu walikuwepo wakina Debora, walikuwa ni manabii. Lakini toka mwanzo mpaka Ufunuo, vizazi vyote, huwezi ukasoma ukakuta mwanamke amekuwa kuhani.
Katika uzao ule wa Lawi waliokuwa makuhani katika Agano la Kale, hapakuwepo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa kuhani. Hapakuwepo mwanamke. Lakini tunaona mwanzo mpaka mwanzo yote ile Agano la Kale lote, tunaona walichaguliwa wanaume tu. Ukoo wa Lawi ule, ukoo wa makuhani, wote walikuwa ni wanaume. Hatukuona msingi umewekwa mwingine. Agano la Kale wote walikuwa wanaume, ndio walikuwa wachungaji. Lakini tunakuja kwenye Agano Jipya. Sasa Yesu ndo anakuja, anadhihirishwa. Yesu anakuja kutuambia, anaweka msingi yeye mwenyewe. Msingi anawaita mitume, na hapakuwepo mitume wanawake, wote walikuwa ni wanaume. Lakini tunakuja kuona kuna mashemasi, kuna manabii ambao wako ndani ya kanisa wanahusika kumtumikia Mungu. Biblia inazungumza kabisa kwamba mwanamke ana uwezo wa kumtumikia Mungu kwa sababu yeye mwenyewe amempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yule Roho amempokea. Lakini katika kumpokea haimaanishi kwamba anaweza kuwa mchungaji, bali anaweza kuwa katika vitengo vingine, lakini si kuwa mchungaji. Sasa watu hapa wanachanganya mambo kwamba kwa sababu tunaokoka wote, tunampokea Roho Mtakatifu yule yule, kwa hiyo wote tunaweza tukatumika kwenye sekta moja, lakini maandiko matakatifu hayajaweka hivyo, yamegawa. Pamoja na kwamba tunaokolewa wote, tunampokea Yesu na Roho yule yule, lakini hatuwezi kuingilia kazi ya Mungu. Kwa nini alisema mwanamume ndio awe mchungaji na mwanamke awe mtu au nabii au mtendakazi katika shamba la Bwana, si katika nafasi ya kinabii? Kwa hiyo hapo Biblia imenyamaza na Yesu ndiye alikuja kuweka msingi huo. Kwa hiyo ukitaka wewe ufanye kuwa mchungaji kama leo wanavyosema watu, wamechanganya mandazi, wamechanganya mambo, ni kwa sababu ya tamaa ya kuwa viongozi au tamaa ya fedha ya zaka na sadaka au tamaa ya kuwa mtu maarufu. Wengi wamefanya hivyo, wamekuwa wachungaji kwa sababu Biblia inasema watajikusanyia watu makundi makundi katika nyakati za mwisho. Ndio mpaka unavyoona leo ndani ya makanisa, mchungaji wa kike, mtu wa kike ameokoka, anaona kwamba akafungue kanisa. Kimzungumzia kama Christina Shusho ni mchungaji. Wapo waimbaji wengi ambao wamekuwa sasa hivi ni wachungaji wa kike, lakini unamuuliza swali, imeandikwa vipi Biblia? Wewe wafaa kuwa mchungaji? Anakuambia bwana, mimi nimeokoka kama mwanaume alivyookoka. Lakini andiko linasemaje? Ya kwamba hapa mwanamume ndiye anafaa kuwa mchungaji. Haikusema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke. Ingesema mke wa mume. Imesema mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelewa ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Kwa hiyo hatuoni msingi mwingine uliowekwa ya kwamba mwanamke anafaa kuwa mchungaji, lakini mwanamke ana vitengo vingi sana ndani ya kanisa. Sasa mtu mmoja Anaweza akaja mtumishi, hayo mambo bwana, sisi tunapookoka hakuna mume wala mke. Kuna andiko moja ambalo wachungaji limewachanganya na kanisa limechanganyikiwa, limelewa na shetani amelitumia ili andiko kuhalalisha uovu, kuhalalisha msingi mpya ambao haukuwekwa na Yesu Kristo wala mitume. Linalosema katika Wagalatia 3 mstari wa 28. Wagalatia 3 na ule mstari wa 28. Maandiko matakatifu yanasema hivi: wala hakuna tena Myahudi au Myunani, mtumwa au mtu huru, mwanaume wala mwanamke, maana vyote mmekuwa pamoja ndani ya Kristo. Sasa hapa ukifundisha juu ya mchungaji kuwa mwanamke au mwanaume, hapo atakuleta kwenye hili andiko ambapo ndo shetani ametumia hili andiko katika kanisa la leo na kupotosha kanisa kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kupenda kuheshimiwa, kwa sababu ya kupenda kufata matakwa ya moyo wao pasipo kumsikiliza Mungu na kulifata neno linasema nini. Na leo tumeumbulia kuona wachungaji wanawake wa kutosha, na makanisa makubwa yanaendelea kuwapanda wachungaji wanawake. Huku ni kumwasi Mungu sana, ni kosa kubwa mbele za Bwana. Kwa hiyo anasema tunapookoka hakuna mume, hakuna mke, lakini hii haimaanishi kwamba mchungaji anaweza kuwa mwanamke. Hii inamaanisha kwamba tunapookolewa wala hakuna tena Myahudi au Myunani, mtumwa au mtu huru, mwanaume wala mwanamke, maana yeyote mmekuwa pamoja ndani ya Kristo. Sasa mnapokuwa ndani ya Kristo, lakini Mungu aliweka vitengo, aligawanya. Hili andiko halimaanishi kwamba linamruhusu mwanamke kuwa mchungaji, isipokuwa tunapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, mwanamke au mwanaume, wote tunakuwa sawa katika hali ya imani, hali ya wokovu, hali ya ufahamu, lakini halina maana kwamba tunakuwa sawa katika mgawanyiko wa kanisa, maana Mungu aligawa tofauti, kuna mwanaume na mwanamke. Ili andiko halishurutishi wala halitoi kuleta msingi mpya. Msingi unabaki ule ule, lakini andiko hili linasema sisi sote tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Sisi sote tunakuwa sawa mbele za Mungu. Lakini bado inabaki pale pale kwamba Mungu hajaruhusu mwanamke kuwa mchungaji. Lakini hii inatuonyesha sisi hatuna utofauti mbele za Bwana. Lakini hili fundisho, hili andiko halimaanishi kwamba mchungaji anaweza kuwa mwanamke. Isipokuwa sisi wote tunampokea Roho Mtakatifu, sisi wote tunatumika. Kwa hiyo wengi wanajifichia hapa na shetani amefaulu, na ndivyo kanisa mengi yamekanyaga Biblia. Leo tunaona wanawake wachungaji wengi wameinuka, wengine wakina Zumaridi wanajiita Mungu ndani ya mwili wa mtu. Kwa hiyo unaona hayo mambo ya kudanganyika kwa shetani nyakati za mwisho. Hata mitume wenyewe walikuwepo, walifanya hivyo hapa, hawakusimika mchungaji mwanamke. Wengi waliokolewa wakaokolewa, wengi kule walikuwa wanahubiriwa kina Petro akina nani. Kwa nini mitume wasichague mchungaji wa kike? Ina maana wao yule roho aliyekuwepo na roho aliyewepo sasa hivi yuko tofauti? Hamna. Maana huo msingi Yesu hakuacha. Mitume wangeliona kuna haja ya kuchagua wachungaji wanawake, wangelichagua wengi mno hapo. Lakini soma Mwanzo mpaka Ufunuo, huwezi ukakuta mitume walichagua wachungaji wawe wanawake. Ni kosa mbele za Mungu, kosa mbele za Mungu. Nataka nimtie moyo dada yangu Rose Muhando na kumpongeza sana mbele ya watu Nimeona wakati anahojiwa, kwa sababu Tanzania hapa kumekuwepo na mfumuko wa waimbaji kuwa wachungaji, haijalishi ni wanawake au wanaume. Yaani hawasikilizi Biblia, ila wanasikiliza sauti za shetani na wanaamini ni Mungu amesema nao, amewaita kuwa wachungaji. Wamekinzana neno la Mungu. Sasa kwa mara ya kwanza kumuona mwimbaji ambaye ni wa kipekee, ambaye amefafanua na kusimamia katika msingi. Rose Muhando walimuuliza swali, je, tutegemee na wewe kuwa mchungaji kama wengine? Rose Muhando alijibu hivi.
Tutegemee pamoja na siku za mbeleni, Malkia Rose Muhando umekaa kwenye game ya gospel muda mrefu, pengine nao utakuja kufungua kanisa.
Kwa kweli mimi naona kwangu mimi kanisa naweza nikajenga kanisa kama Sulemani. Mimi Mungu ameniambia nijenge kanisa, lakini mimi siwezi kuwa mchungaji, ila nitalifanya kama Sulemani alivyoambiwa fanya. Kwa hiyo akafanya, hakuwa yeye kuhani. Lakini mimi nikisema niwe mchungaji nitakuwa muongo. Yaani nitakuwa muongo. Ila kama kujenga nitajenga, watumishi wa Mungu si wapo, hawana mahali pa kusimama na huduma, nitafanya. Lakini mimi kuwa kuhani nitakuwa muongo. Mimi ukuhani siwezi. Labda ukiniambia muinjilisi kuhubiri, hiyo ndo karama naiweza.
Vibaya mno.
Ya. Naweza nikajenga kanisa kama Sulemani. Mimi Mungu ameniambia nijenge kanisa, lakini mimi siwezi kuwa mchungaji, ila nitalifanya kama Sulemani alivyoambiwa fanya. Kwa hiyo akafanya, hakuwa yeye kuhani. Lakini mimi nikisema niwe mchungaji nitakuwa muongo. Yaani nitakuwa muongo. Ila kama kujenga nitajenga, watumishi wa Mungu si wapo, hawana mahali pa kusimama na huduma, nitafanya. Lakini mimi kuwa kuhani nitakuwa muongo. Mimi ukuhani siwezi. Labda ukiniambia muinjilisi kuhubiri, hiyo ndo karama naiweza.
Vibaya mno.
Ya.
Kwa Rose Muhando anafafanua, anasema kabisa no, Sulemani aliambiwa kujenga hekalu, lakini sio kwamba alitakiwa kuwa mchungaji. Rose Muhando amejibu kwa hekima kubwa ya kibiblia, akasema na mimi na uwezo wa kulijenga kanisa kama Sulemani alivyofanyiwa, lakini sina maana kwamba naweza kuwa mchungaji. Anasema Rose Muhando kwa hekima ya kuijua Biblia kwamba siwezi kuwa kuthubutu, maana nikiwa mchungaji nitakuwa nadanganya na kumkosea Mungu. Siwezi, ila naweza kujenga kanisa, kujitolea kufanya kila kitu ndani ya kanisa, lakini siwezi kuitwa kuwa mchungaji kwa sababu ni mwanamke. Rose Muhando kiukweli, huyu dada mimi ninampongeza sana. Huyu mwimbaji kuna mahala wakati anatembea wakati anaanza huduma, najua shetani amempiga vita sana mpaka kule amemfikisha, lakini Mungu kwa sababu anampenda, ndani ya Rose Muhando kuna kweli kabisa iko ndani. Na ndani ya Rose Muhando huyu mwimbaji huyu kuna ukweli kabisa, kwa sababu ukisikiliza hata nyimbo zake zina jumbe zile za mwanzo, jumbe za neno la Mungu zimeshiba. Kwa hiyo kwa kuifahamu Biblia Rose Muhando ndiyo maana akajibu swali hili kwa hekima kubwa kwamba hauwezi kuwa mchungaji kwa sababu yeye ni mtoto wa kike. Wapo walioitwa kuwa wachungaji, lakini akasema mimi kama mwanamke naweza kupanda kanisa, kujenga kanisa, lakini sio kuwa mchungaji, nitakuwa nadanganya watu na kumkosea Mungu wangu. Kwa hiyo unaona jinsi gani ya ufahamu wa Rose Muhando ulivyo mkubwa. Kwa hiyo nimeona hapa nimtie moyo kwanza, si kama wakina Christina Shusho, sio kama waimbaji wengine ambao wameamua kuikanyaga Biblia na kusema hata sisi tunaweza kujenga msingi mpya, tunaweza kuwa wachungaji.
Jina yangu ni Jacinta Nzilani Kilonzo. Mimi ni mchungaji. Nina umri wa miaka 54 na nilizaliwa huko sehemu za Machakos, Matuyata. Nikaolewa kule na nikaishi na mume wangu kwa muda wa miaka 25. Nikawa na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Na Nimejitokeza kuwa mchungaji lesbian ambao ninapenda jinsia moja, na kwa hii niko comfortable na pia nina amani kwa sababu sijajidanganya. Hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo niliumbwa nikiwa. Mimi mwenyewe nilipozaliwa nilikuwa napendezwa sana na wanawake. Nilipokuwa katika umri wa miaka 18 hapo, nikawa sana sana ninavutiwa na wanawake. Na nikapatana na father aliyekuwa father wangu katika kanisa ambalo nilikuwa naenda kule nyumbani, na akanipeleka kwa ile mission ama ile kanisa kuu kuweza kuwa ni, ili nipate kuwa sister kulingana vile nilikuwa nataka. Lakini kwa ile hali tukipelekana ikawa kwamba ananifanyia mapenzi, ananitaka kiwango ya kunipeleka hata kwa soko fulani na kunieleza yote anayotaka. Na pale ndipo nilimtoroka nikajificha na kwenda nyumbani. Nilikuwa katika hiyo hali, maana aliponiambia tukiwa kwa gari na akaniambia tutashuka hiyo soko, singekuwa na la kufanya, maana alienda akasimamisha gari na akaniingiza kwenye hoteli fulani, ilikuwa imeshikana bado pia sijui na bar. Tukakula, akaniuliza kama ninaweza kunywa na akaniambia lazima tutakuwa na yeye. Hivyo basi mimi nilitulia kwa ule umri nilikuwa nao, lakini sikutaka.
Ndio maana unaona mlipuko duniani, wanawake wamekuwa wachungaji. Hata makanisa mbalimbali ambayo ulikuwa unaamini yanapitisha sasa hivi mwanamke kuwa mchungaji, na wanasimamia lile andiko, hakuna mume hakuna mke. Sisi tumekuwa kwa kisawa, ndio, lakini halijatengua, hakuna andiko linalotengua kwamba mwanamke anaweza kuwa mchungaji ama mwanaume peke yake anaweza kuwa mchungaji. Kwa hiyo alipo andiko linaloweza kutengua na kutengua ile kauli ya mwanzo, awe mume mmoja, awe mume wa mke mmoja. Kwa hiyo lazima uelewe. Lakini leo tumeona waimbaji wengi na wachungaji wengi wamekuwa nini? Wachungaji wamekuwa wanawake. Yaani wamekuwa wachungaji na wakati ni wanawake. Ni jambo la kutisha sana, ni kukanyaga Biblia. Je, mitume walikuwa hawana akili? Walikuwa na akili. Waliokaa na Yesu, kwa nini hawakuanzisha hayo mambo? Ila hapa sisi tumeingia katika tamaa zetu na matakwa yetu. Kwa hiyo nimpongeze sana Rose Muhando kwa kuelewa hili na kusimamia kweli ya Bwana kuliko kuchanga. Kwa sababu Rose Muhando angetaka kuwa mchungaji, yani angekuwa na kanisa kubwa kuliko waimbaji wote Tanzania, kwa sababu anakubalika. Na Rose Muhando ana uwezo wa kuhubiri. Nimemfuatilia huyu mwanamama, ana uwezo wa kuhubiri. Lakini Rose Muhando nimtie moyo kwamba na tumuombee. Kadri siku zinavyokwenda, Rose anarudi kwenye nguvu ya kiroho zaidi. Rose anabadilika. Rose sio yule. Kuna vitu vina change kwa huyu dada. Tuendelee kumuombea, Mungu kamuita. Na amekuwa hamasa kwa wanawake wengi wanaoweza kumwimbia Bwana. Na kiukweli amebadilika na tunamshukuru Mungu. Na mimi nabarikiwa na Rose Muhando kadri siku zinavyokwenda, umri unakwenda, anakuwa kifikra na kumjua Mungu zaidi, na kuna mambo yamepungua kabisa kwa Rose Muhando ambao yalikuwa sio mambo mema. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliyemwokoa Rose Muhando anaendelea kugubika moyo wake taratibu na kumtengeneza. Na Rose Muhando ni mnyenyekevu sana. Na kama nikwambie mtu wa Mungu, Roho aliyeingia kwa Rose Muhando, Rose Muhando amekuwa ni mnyenyekevu. Na ndio maana kwa kuyajua maandiko, Rose Muhando anajua Biblia. Mimi naweza nikasema Rose Muhando anajua Biblia Tanzania. Rose Muhando anajua Biblia. Nikisema anajua Biblia, mimi nakuambia Rose Muhando anajua maandiko matakatifu, anayajua Biblia, anaijua vizuri. Nikwambia hivi, mimi nimesikiliza Rose Muhando za muda mrefu, utagundua kwamba kuna neno limeimbwa ndani, kuna maneno ya Mungu yametungwa vizuri. Kwa Rose Muhando, kadri siku zinavyokwenda, Bwana anamrejesha katika kumtumikia katika zaidi na level na viwango na viwango. Dhoruba ambazo amepitia ni kwa sababu alikuwa ananolewa ama alikuwa shuleni. Sisemi kwamba alipita kwa sababu yeye alipenda, no. Bwana aliruhusu ili aweze kumwandaa kuwa mjumbe wake na mtumishi wake. Na mpaka sasa hivi anahojiwa hapa, anasema no, siwezi kumkanyaga tena Mungu wangu, kumkosea Mungu, siwezi kuwa mchungaji wakati ni mwanamke, naweza kujenga kanisa. Kwa hiyo nimpongeze na tuwe watu wa kupongezana, wa kutiana moyo kama neno la Mungu linavyosema. Linasemaje? Neno la Mungu linatuambia hivi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari 18, maandiko matakatifu yanasema hivi: hivyo tianeni mioyo ninyi kwa ninyi kwa maneno hayo. Narudia tena katika Wathesalonike, hivyo tianeni moyo ninyi kwa ninyi kwa maneno hayo. Kwa pia nichukue nafasi hii kuwashukuru waimbaji na watumishi mbalimbali wa kike ambao wamesimama kwenye maandiko matakatifu na kusema mwanamke hawezi kuwa mchungaji, bali anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa katika sekta zote, lakini sio kuwa mchungaji. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki na tuwatie moyo watu wanaposimama katika kweli, maana ni kwa mfano kama Rose ni mtu maarufu sana. Kwa hiyo ina maana akiamua kuanzisha tempo yake, kanisa lake, najua kabisa kwamba atakokota wengi na atajikuta anakosana na Mungu kwa sababu atakuwa kinyume na Biblia. Kwa niseme Mungu awabariki sana, lakini elewa hili, hakuna mchungaji mwanamke. Pinga usipinge, hakuna mchungaji mwanamke. Neno la Mungu nimekusomea na umelielewa na maana zake. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.